Wal akhiratu inda rabbika lilmuttaqina, na akhira kwa Mola wako ni ya wale wamchao Mwenyezi Mungu. Na akhira kwa Mola wako ni ya wale wanaomcha nani? Mwenyezi Mungu. Hii dunia anawapa wote, makafiri na Waislamu, na wakati mwingine makafiri anawapa nyingi hasa, lakini akhira ni kwa wale wamchao Mwenyezi Mungu. Wal akhiratu, na akhira, inda rabbika, kwa Mola wako, lilmuttaqina, kwa ajili ya wanaomcha Mwenyezi Mungu. Na tunakumbusha, tumesema ucha Mungu wa utakwa una daraja kubwa tatu. Tunakumbusha hili, tumelisema na tunalisema tena. Kuna daraja la chini, daraja la juu na daraja la kati la ucha Mungu. Haya yanasemwa na wanazuoni katika vitabu, si kwamba kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au ya Qurani imesema waziwazi mambo haya. Ni uchambuzi wa wanavyuoni. Ukiutaka chukua, hutaki uache. Maana watu wa siku hizi kitu kidogo hati dalil, hati dalil. Mwisho wa yote tutakuwa hatuna uchambuzi wetu binafsi, kwani si hatuna nafasi ya kufanya uchambuzi? Hakuna uwanja wa rai, hakuna uwanja wa mtu kusema lake pia anolijua yeye. Tunaufunga vipi mlango huo? Walau radduhu ila Allahi wala rasuli la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, kama wangelirudisha jambo lile kwa Mwenyezi Mungu na Mtume, wangelilijua wale wanaofanya uchambuzi miongoni mwao. Kwa hivyo uchambuzi unaweza kusaidia vile vile kujua jambo. Wachambuzi wanasema uchamungu kwa daraja ngapi? Tatu. Daraja la chini, la kati na la juu. Daraja la chini kabisa la uchamungu ndo la chini hilo, yani hilo ndo daraja la chini kabisa, dogo dogo kuliko yote, ni kuacha yaliyokatazwa na kutekeleza yaliyoamrishwa. Kila lilokatazwa ukaliacha na kila liloamrishwa ukalifanya, linaokuhusu wewe kwa wajibu wako. Huo ndo wa daraja la chini, sio daraja la juu. Usikilize vizuri. Daraja la kati ni kufanya ulioamrishwa na yale ambayo ya kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu, ya kujitolea, yale ambayo hayana wajibu kwako lakini ni mazuri, na kuacha yaliyokatazwa na yale ambayo yana utata utata. Hoja ya kuharamisha haipo, lakini linaanza kuonekana kidogo halina. Ya kama mtu anauza samaki hivi, alafu ukimtizama kumbe kazi yake kukosha ngarawa kule, wakija wavuvi anachomoa mmoja mmoja mpaka wanatimia mtungo, anapita anauza. Sasa hii kidogo shubha unaiacha. Tumefahamiana? Hilo daraja la pili. Sasa umepanda la juu, la katikati, la juu zaidi kuliko yote ni kutekeleza wajibu, kuacha haramu, kutekeleza yale ya kujipendekeza na kuacha yenye utata, na kujiepusha na jambo la halali, ikiwa unaona kuwa halali hii inaweza baadaye ikanifikisha kwenye jambo baya. Yani halali yako, lakini unaona nikiipiga hii halali hii nitafika pabaya. Ngoja nikupe mfano. Mama watoto kajipanga vizuri, anakuja kukupa mzigo saa 10 alfajiri, na wewe siku hiyo ndo zamu yako kusalisha sala alfajiri. Imamu unasema nikiikunguta hapa nitaisalia nyumbani alfajiri, ngoja nikasali alafu nitakuja kuipiga baada ya jua kuchomoza. Halali yako, haki yako, lakini umeona nikiitumia hii inaweza ikanipeleka nikapoteza fadhila. Sasa mcha Mungu wa daraja la juu katika vitu vingi anatizama hivyo. Hata jambo kama lile sawa sawa kila saa, hivi lilivyokaa hili, mwisho litanitoa hili, mwisho analiacha, mwisho litanipunguzia hili, analiacha. Hilo ni daraja la juu. Kwa hivyo ucha Mungu daraja tatu: chini, kati na juu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.